Makundi ya waangalizi wa uchaguzi yamesifu mchakato wa uchaguzi humu nchini.
Kwenye mkutano tofauti na wanahabari, mkuu wa ujumbe wa waangalizi wa uchaguzi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Jakaya Kikwete na aliyekuwa rais wa Nigeria Goodluck Jonathan ambaye ni mkuu wa ujumbe wa kimataifa wa waangalizi wa uchaguzi walisema kuwa Wakenya wametoa mfano wa kuigwa kwa mchakato wa kiuchaguzi wa kidemokrasia na wenye amani na uwazi, sio tu barani Afrika ila pia kote duniani.
Makundi ya waangalizi wa uchaguzi yamewahimiza wapiga kura humu nchini kuwa watulivu huku tume ya IEBC ikiendelea na shughuli ya kujumlisha kura. Aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Kikwete, anayeongoza ujumbe wa waangalizi wa uchaguzi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, aliipongeza Kenya kwa kufanya uchaguzi ambao kwa kiasi kikubwa haukuwa na matatizo na uvumilivu wa kusubiri kujumlishwa kwa kura.
Would like to appeal to all political actors and stakeholders in Kenya, including the great people of Kenya, to continue to maintain peace after the results of the elections are declared.
Alisema ingawa kulikuwa na visa vichache vya hitilafu za kiteknolojia na usimamizi, mchakato wa uchaguzi kwa kiasi kikubwa ulienda vyema. Kikwete hata hivyo alisema kuwa tume ya IEBC inahitaji kuchukua hatua za kurekebisha hitilafu hizo ili zisijitokeze tena.
With regards to layout of polling stations, it is the opinion of East African Community observers that party agents were placed too far from the polling official who is identifying the voters. For purposes of enhancing checks and balances in future elections, the IEB should consider placing party agents close to that official to ascertain the authenticity of voters.
Voters were able to cast ballots for their candidates of their choice in a generally orderly and peaceful process. Polling workers were knowledgeable and appeared to be well trained, and they worked hard to ensure that every eligible voter was allowed to cast a vote.
Aliyekuwa rais wa Nigeria Goodluck Jonathan, ambaye ni mkuu wa ujumbe wa kimataifa wa waangalizi wa uchaguzi, amesema kuwa hatua ya IEBC ya kuwaajiri wanawake kusimamia vituo vya kupigia kura ni ishara ya usawa katika jamii.
There's significant improvement in Kenya in terms of course, Kenya is quite good in IT because even issues of money, it's one of the first countries that started using IT to move money and so on that before every other person started.
Naye mwenyekiti wa kundi la waangalizi la Jumuiya ya Madola Bruce Golding alisifu mazingira ya amani humo nchini kabla na wakati wa uchaguzi.
The group was concerned about the impact of the manipulation of social media to influence the perception of voters. And in that regard, we note that the Commission had proactively engaged social media platforms to restrict misinformation and disinformation. We commend that effort, and we urge that in future that effort be intensified.
Nao ujumbe waangalizi wa uchaguzi wa Muungano wa Afrika na COMESA ulipongeza tume ya IEBC kwa kutumia mitambo ya KIEMS kuwatambua wapiga kura kuambatana na mafunzo iliyopata katika chaguzi za awali.
The use of KIEMS kit to identify a voter and transmit the results directly to the, as the presidential results sent directly to Nairobi is quite good. In my country, my professor, my chairman of my INEC is here. We don't do that. The chain is long. We do polling at the polling unit, then you now call it at the wards, then you move to the local government, then from local government to the state before you send it. So along this long line, anything can happen.
Irene Mchuma Udim, Darubini.